Familia ya wakili Willie Kimani, Josephat Mwendwa na dereva wake Joseph Muiruri hatimaye wamepata haki baada ya miaka 6 ya pitapita mahakamani.
There will be probation officer's report on the accused persons.
Wanne kati ya washukiwa watano wakipatikana na makosa ya mauaji ya watatu hao yaliyotikisa taifa. Akitoa hukumu yake, Jaji Jessie Lesiit alisema kwamba upande wa mashtaka ulitoa ushahidi wa kutosha kwamba Fredrick Ole Leliman, Stephen Morogo, Sylvia Wanjohi na Peter Ngugi walipanga na kutekeleza njama iliyopelekea vifo vya wakili Willie Kimani ambaye alitekwa nyara pamoja na mteja wake Josephat Mwendwa na dereva wake na kuuawa mwezi Juni mwaka wa 2016.
The case is adjourned and with the following orders. So the first, second, third, and fifth accused persons will remain in custody pending the sentence in their respective prisons. There will be probation officer's report on the accused persons, that is the ones who have been convicted.
Aliyekuwa mshukiwa katika kesi hiyo Leonard Maina alilia machozi ya furaha baada ya koti kumuondolea mashtaka yote. Nje ya mahakama, mkewe Willie Kimani alionyesha kutoshelezwa na hukumu akisema kuwa mumewe ataweza kupumzika kwani haki imefanyika, huku akitumai kuwa wanne hao wataweza kufungwa ili familia yao iweze kuishi kwa amani.
Us getting justice today, it offers as a source of comfort to our hearts. Even though it may not bring Willie Kimani back, but it will be comforting to our hearts. And also something else, at least Willie Kimani will not be included in the statistics of people who went through torture, who were abducted, tortured and killed. At least his name will not appear in that list. And even for the remaining journey, we really hope we'll still win.
Dadake Joseph Muiruri, Stella Muiruri, alionyesha furaha yake akisema kuwa baada ya kusubiri miaka 6 wanatumai kuwa familia zao zitapata haki pindi tu kesi hiyo itakapokamilika.
Mahali tumefika tuko na leo at least tumepata kuamini Mungu yupo na ukweli umepatikana kulingana na venye jaji ameelezea. At least tumeona vile hiyo story ilianza na mahali imefika na wenye walifanya hiyo kitu. So tuna matarajio kubwa sana, na hii kesi ikiisha tutashukuru.
Miaka 6 iliyopita tarehe 23 Juni, wakili Willie Kimani, mteja wake Josephat Mwendwa na dereva wake Joseph Muiruri walitekwa nyara walipokuwa wanatoka kotini huko Mavoko, ambapo Mwendwa alikuwa ameshtaki afisa wa usalama, na wiki moja baadaye tarehe 30 mwezi huo miili yao ilipatikana katika mto wa Oldonyo Sabuk. Wanne hao ambao wana siku 14 za kukata rufaa watafika tena mbele ya mahakama tarehe 23 mwezi wa Septemba mwaka huu ili kujua vifungo vyao.
And then the case will be mentioned for receipt of those reports and also for further directions on 23rd of September 2022.
Nicole Mwanza, Runinga ya Ebru.